Application ama ataangalia moja kwa moja kupitia WW Swahili TV. Ni kwa nini Rising Star waweze kuonesha vipawa vyao au kuwatengenezea majukwaa ya nini watakaweza au wapate fursa ya kuonesha vipawa vyao. Lengo la pili, tutatumia fursa hii kuwatangaza zaidi nje na ndani ya nchi ili waweze kunufaika zaidi kwa kipato pamoja na kukuza majina yao. Na lengo jingine kuu, kama swahiliflix, tutatumia fursa hii kurudisha kwa jamii. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeeleweka kwa kiasi kikubwa. Mbele yangu hapa niko na bondia ambaye atakuwepo kwenye hiyo siku ya pambano. Hali kadhalika nipo na mwakilishi kutoka BMT atatoa neno kidogo. TPBRC, sorry. TPBRC atatoa neno kidogo ili atatuambia ni kwa kiasi gani yuko tayari kwenda kuliangalia hilo pambano litakalokuwa la kukata na shoka. Karibu sana ndugu yangu.
Asante. Habari za asubuhi, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana ambao mmehudhuria katika hafla hii ya leo. Kwa majina naitwa Yahya Poli, ni katibu wa Kamisheni ya Kusimamia Ngumi za Kulipwa Tanzania, au kwa kifupi inafahamika sana kama TPBRC. Sisi kama commission kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza Win-Win Promotion kwa kuweza kuandaa pambano hili ambalo litakwenda katika mfumo wa PPV kwa maana ya pay per view au lipia ili utazame. Na uzuri ni kwamba pambano hili litawakutanisha mabondia wa kimataifa kutoka Tanzania na kutoka mataifa mengine. Sisi kama commission tumetoa idhini kwa waandaaji ambao ni Win-Win Promotion wakishirikiana na swahiliflix kuendelea na maandalizi ya pambano hili ambalo kama alivyosema msemaji hapa linaitwa swahiliflix Win-Win Rising Star. Na kama ambavyo ametambulisha msemaji hapa, tuko na miongoni mwa mabondia ambao watacheza card kwenye, watakuwa sehemu ya card kwenye mapambano hayo, Salim Mtango ambaye atachezea ubingwa wa ABU dhidi ya bondia kutoka Malawi Henock Phiri. Na labda niwaambie tu kidogo wa Tanzania, Win-Win na Promotion wakishirikiana na swahiliflix kwa mara ya kwanza ndio wanatuletea pambano la ngumi za kulipwa litakalokwenda katika mtindo wa pay per view. Na pambano hili ambalo litafanyika pale Millennium Towers 2 niwaambie tu wadau kwamba mchezo wetu wa ngumi unakuwa, na sisi kwetu kama commission, lakini pia kwa wadau wetu wote kwa ujumla tunaendelea kupata burudani, lakini pia mchezo wetu unakuwa kupitia majukwaa mbalimbali kwa maana ya platforms, na PPV ndio kwa mara ya kwanza itakuwa inafanyika Tanzania. Nimejaribu kupitia pitia kidogo ulimwenguni jinsi ambavyo PPV imewanufaisha wanamichezo kwa ujumla wake, hasa kwenye mchezo wa boxing. Ukiangalia kwenye top 10 grossing PPVs utaona kwamba Floyd Mayweather ameongoza karibu mara 4 mfululizo. Baadaye akafuatia Mike Tyson ameongoza mara 4, Floyd Mayweather mara 5, Tyson mara 4 na Evander Holyfield mara 1. Kwa nini nimesema hizi takwimu hapa? Ni kwa sababu sisi kwetu PPV inaonekana ni kitu kipya, lakini naamini kwa Watanzania ambao ni mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi za kulipwa tumeshawahi kulipia zaidi ya mara moja ili kuangalia mapambano haya mbalimbali, kwa sababu wakati mwingine mtu unakuwa uko safarini, hauko karibu na television, lakini kwa kuwa una simu ya kiganjani unaweza kuona mapambano haya baada ya kulipia. Kwa hiyo niwasisitize wadau hasa wa ngumi za kulipwa, watakapotangaza utaratibu wa namna ya wao kuona mapambano haya, tusichelewe kupakua application ambayo watatuelekeza ya kupakua ili tuweze kuona mapambano haya. Na sisi kama commission Tutaendelea kushirikiana nao kuwasupport na kuwahimiza wadau wetu katika majukwaa mbalimbali ambayo tunayatumia kuwasiliana na wadau wetu, kuwahimiza na kuwasisitiza wajitahidi kupakua hizo application na kuona haya mapambano ambayo yatakuwa a classic fights yatakayofanyika katika mazingira na namna ambavyo yameandaliwa kuwa ya kipekee na ya kimataifa zaidi. Nafikiri niishie hapo kwa sasa. Asante.
Lakini na shilingi 10,000 ulikuwa unatazama kwa wiki 4 ambayo ni mwezi mmoja. Lakini kwa sasa kulingana na promotion hii, wakati tunaendelea tunaelekea kwenye pambano letu la Swahiliflix Rising Star, utalipia shilingi 5,000 na utapata kifurushi cha mwezi mzima. Humo ndani utapata burudani nyingine za movie za Kitanzania na za Kiafrika kwa kiasi kikubwa. Halikadhalika tutakuwa na pambano letu kubwa la Swahiliflix Rising Star tarehe 13 Oktoba.
Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina nadhani mnanitambua, naitwa Salum Mtango, natokea Tanga. Nipo hapo kwa ajili ya kutangaza rasmi pambano letu ambalo la Rising Star ambalo litakofanyika tarehe 13 mwezi wa 10. Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi nipo salama, sina injury aina yoyote na mazoezi yapo vizuri. Yajakuwa mazuri, yajawa yanafurahisha. Nipo hapo kwa ajili ya kuwafurahisha Tanzania na kulinda heshima ya nchi na kuja kuchukua mkanda. Asanteni.
Pia ningependa kuwashukuru na kutambua uwepo wa partners wetu ambao wanakamilisha au kutupa fursa ya kuendelea sisi kuwepo hapa, ikiwemo Onomo Hotel, hoteli yetu ambayo imekuwepo hapa. Pia ningependa kutoa shukurani kwa GBS Global Boxing Star ambao pia watatupa fursa ya kuleta baadhi ya mabondia kutoka nje.